Sauti ya Mungu unatakana ujue ni mtaji. Ni mtaji wako wa ushindi, ni mtaji wako wa kuinuka, ni mtaji wako ambao utakuwezesha kupiga hatua. Lakini nikupe vitu kadhaa kwa nini unahitaji kuisikia sauti ya Mungu. Number one, sauti ya Mungu itakuwezesha kupata ushindi katika vita. Mtu yoyote ambaye unatamani kupata kushinda aina yoyote ya vita utakavyopitia, ni lazima uegemee kuisikia sauti ya Mungu. Anachosema Mungu moja kwa moja kinakupa ushindi katika vita. So hali yoyote utakayeipitia inangoja kitu kimoja tu, Mungu wako anasema nini? So kama unapitia vitu fulani na vimekung'ang'ania, unapitia hali fulani na imekung'ang'ania, angalia uwezo wako wa kumsikia Mungu. Sauti ya Mungu ni ushindi katika vita. Mungu anaposema na wewe hasemi tu nenda ushinde. Nitakupa andiko and then utaona jinsi Mungu anavyokuelekeza kushinda vita. Mambo ya Nyakati. Sauti ya Mungu unahitaji kwa sababu ni uhakika wa ushindi wako katika vita. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20. Nitachukua mstari wa kwanza, mstari wa 15 hadi 17 and then mstari wa 24. Mstari wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa kwanza, mstari wa 15 hadi 17 and then mstari wa 24. Angalia kwa umakini uone Mungu kwa nini anataka aseme na wewe. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Mara mingi adui hatakuja kwa njia moja, atatafuta njia kama tatu nne, atakukujia nazo ili akuchanganye. So usishangae hiki kimeinuka, hiki kimeinuka, hiki kimeinuka. Lakini angalia mstari wa 15 hadi 17 uone umuhimu wa sauti ya Mungu. Biblia inasema, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati. Huyu ni Mungu anaongea naye. Bwana awaambia hivi. Sauti ya Mungu iliingia hapo hapo wakati wamekutana na haya mataifa matatu. Msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Mstari unaofuata wa 16. Kesho shukeni juu yao, tazama wamnakwea na kupandia Sizi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli. Ukiangalia hapa, sauti ya Mungu inakuonyesha nini? Anakuonyesha mahali tatizo lipo. Anasema wanapandia hapa, wanaingilia hapa. Ukiwa makini kuisikiliza sauti ya Mungu, anakuonyesha tatizo lako liko wapi. Anasema hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkau. Okay, rudisha mstari ule niliokuwa nao. Ukiiona sauti ya Bwana, anasema kesho shukeni juu yao, tazama wanakwea kupandia Sizi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde. Anakuonyesha tatizo liko wapi. So hiki ambacho unatafuta, nini kinaendelea na maisha yangu? Tatizo langu liko wapi? Mungu alitamani tu ujenge nidhamu ya kumsikia. Anasema wanashuka mbele ya jangwa la Yerueli. Enda mstari wa 17. Angalia ndani ya sauti ya Bwana kilicho ndani. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni. Unaona, ndani ya sauti ya Mungu anakuonyesha ufanye nini. Amekuonyesha tatizo liko hapa, fanya hivi. Haukurubuki tu, hauamki tu na ukasema nitajitia mafuta, nitashiriki meza ya Bwana, nitatoa sadaka. Anakuonyesha tatizo liko hapa na we fanya hivi. Anasema mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaiko. Kesho tokeni juu yao. Sauti ya Mungu inakuonyesha paka wakati hiki kitu kifanye wakati fulani. Kuna watu ambao sauti ya Mungu itakwambia omba usiku wa manane. Kuna watu ambao sauti ya Bwana itakwambia amka uende kwenye mkesha.
Kuna watu ambao sauti ya Bwana itakwambia nenda utoe sadaka mahala fulani. So unahitaji sauti ya Bwana kwa ajili ya kushinda vita. Ukiangalia mstari wa 24, angalia matokeo ya sauti ya Bwana. Aliposema nao haichelewi. Anasema hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti. Hawajapigana. Mungu amewaua, walipigana wenyewe kwa wenyewe. Wengi ambao tunasema Mungu amesema na sisi, ukiangalia andiko linakuonyesha maeneo ambayo Mungu anasema na wewe. Anataka kuonyesha shida yako iko wapi. So ninapomsikiliza Mungu, ninamsikiliza kutaka kujua Mungu tatizo liko wapi. Anakuonyesha ufanye nini. Anasema mtahitaji kupigana kwenye hivi vita. So ninapotaka kumsikia Mungu, simsikilizi tu kwa maneno ya bla bla. Mungu, nifanye nini? Nimejaribu kila kitu, hapa nifanyeje? And then ukitaka kumsikiliza Mungu, lazima atakueleza ni muda gani. Na utakapotii sauti ya Bwana, vita unavishinda kiurahisi. Zaburi ya 81 na mstari wa 16. Kiurahisi. Zaburi ya 81 mstari wa 13 hadi 14. Sauti ya Bwana ina vita, ina ushindi wa vita kiurahisi. Na utajua jinsi ya kuisikia. Anasema laiti watu wangu wangenisikiliza na Israeli angeenda katika njia zangu. Kilio cha Mungu ni kwamba kama unaweza kumsikiliza, kama unaweza ukatenga muda akasema na wewe. Anasema na Israeli angeenda katika njia zangu. Mstari unaofuata anasema ningewadhili adui zao kwa wepesi. Kitu ambacho kimekugharimu miaka. Mtu wa Mungu nisikilize. Yakobo alihangaika miaka 20 anajitafuta. Kila anapoenda wanamtapeli, kila anapoenda wanamzungusha, kila anapoenda wanamdanganya. Siku moja tu ambaye alijitoa kumsikiliza Bwana, siku hiyo hiyo Mungu akashinda vita vyake. Kuna vita vya mtu Mungu anavishinda hapa katika jina la Yesu. Namba 2, kwa nini unahitaji kuisikiliza sauti ya Bwana? Sauti ya Bwana itakuwezesha kutoa kilicho ndani yako. Katika kumsikiliza Mungu utatoa kila ambacho amekiweka ndani yako. Inawezekana unakufa maskini wakati ambapo Mungu ameweka utajiri ndani yako. Inawezekana unakufa mtu wa kawaida wakati Mungu ameweka ukuu ndani yako. Inawezekana unakufa na shida wakati ambapo wewe ni mtumishi. Kilicho ndani yako kinatolewa na sauti ya Bwana. Hauwezi ukakitoa wewe mwenyewe. Hauwezi ukakitoa kwa kubahatisha. Wakati ambapo utaanza kumsikiliza Bwana, utaanza kuona vipawa, uwezo, talanta ambazo hata wewe mwenyewe hukujua. Sikuwahi jua katika maisha yangu ya kwamba nitakuwa mchungaji. Hata siku ambayo walileta, tukifika kwetu, tukifika form 4, wao wanaleta karatasi muhula wa pili. Karatasi hii unajaza, unataka kuwa nani? Wanakupa option kama tatu. Wanakuuliza unataka kuwa nani? Hakuna mahali nilijaza nitakuwa mchungaji. Nilisema nitakuwa, wanasema uchague kitu chochote cha hali ya juu kule cha sayansi, uchague kitu chochote cha art, uchague kitu chochote cha language, alafu uchague kitu chochote cha kawaida. Hakuna mahali popote niliandika nikasema nitakuwa mchungaji. Nilisema nitakuwa rubani. Cha science nilisema nitakuwa mfamasia. Hiki cha art nilisema nitakuwa mwanabiashara mkubwa. Huku chini nilipoona amenemea nikasema nitakuwa polisi. Kuna mahali niliandika nitakuwa mchungaji. Sema maisha, kwa sababu hicho lazima uandike. Cha kawaida. Nasema chagua chochote, ukipeleka iko blank ili wajue watakupeleka chuo kipi. Nisema maji yakizidi unga nitakuwa polisi. Polisi. Sikuandika mchungaji. Lakini kwa sauti ya Bwana, kumbe alikuwa ameweka kitu ndani yangu. Sidhani ningekuwa mwanabiashara tungejuana. Sidhani ningekuwa polisi Ningekuwa nishakupiga rungu, najua. Stani. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu inatoa kilicho ndani yako. Nisikilize mtu wa Mungu, unaweza ukawa mtu ambaye hata we mwenyewe kwanza hujijui, wazazi wako hawajijui na ulimwengu hukujui. Sauti ya Bwana ndio inayotoa kilicho ndani yako. Kiangalia katika Biblia yako, kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 30 hadi 31. Miaka yote Yusufu alijua Yesu ni mwanaseremala. Yohana 5 mstari wa 30 hadi 31. Yusufu alijua Yesu mwanaye ni fundi seremala, kwa sababu ndio kazi waliokuwa wakifanya. Hakujua kingine, hakuonyesha dalili wala chochote. Lakini angalia jinsi Yesu alitibua kilichokuwa ndani yake, asili kamili. Mapenzi ya Mungu, kusudi la Mungu lilikuja kutoka kwa neno hili. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. So Yesu anasema mimi nilifika mahala nikajua nisipojichunga hawa jamaa watanitunza kwenye duka la seremala hapa. Akaanza kusikiliza Mungu wake. Angalia matokeo yake. Mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ni kweli. So sauti ya Mungu ndio iliyotoa ukombozi ambao ulikuwa ndani yake. Sauti ya Mungu ndio iliyotoa uchungaji uliokuwa ndani yake. Nisikilize, usipochunga maisha haya yanaweza kukuchagulia mkondo. Maisha yana uwezo wa kukuchagulia mkondo, yakakutengenezea ndoa ambayo amekuchaguliwa, yakakutengenezea kiwango ambacho amekuchagulia, yakakutengenezea hali ambayo amekuchagulia. So unaishi hali ambayo maisha yamekuchagulia, unaishi kiwango ambacho maisha yamekuchagulia, unaishi kwa viwango ambavyo maisha yamekuchagulia. Utakapoanza kumsikiliza Mungu, ndipo utakapoanza kupata kiwango cha Mungu, ndipo utakapoenda mkondo wa Mungu. Na kuombea leo hii sauti ya Bwana itoe kilicho ndani katika jina la Yesu. Namba 3, kwa nini nahitaji kuisikiliza sauti ya Bwana? Sauti ya Mungu ndiyo inayojenga imani yako na ujasiri wako. Kama unataka kutoka kwa maisha ya hofu, maisha ya kujidharau, maisha ya kujikataa, maisha ambayo haujiamini. Hakuna kitu kibaya katika haya maisha kama wewe mwenyewe hujiamini. Na kinachojenga ujasiri wako, mtu wa Mungu, kinachojenga ujasiri wako ni uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ina uwezo wa kutafuna hofu zako, hofu za mapito, hofu za ni nini kipo mbele yako, hofu ya watu watasema nini, hofu ya mafanikio unaiondoa kwa kumsikiliza Mungu. Kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 17. Anayeishi katika hofu, una tatizo moja tu, haujajua kumsikiliza Mungu wako. Mungu anaposema na wewe, sauti yake inajenga hiki kitu ambacho kimeandikwa katika ile andiko. Anasema imani chanzo chake ni kusikia. Na unasikia nini? Na kusikia huja kwa neno la Kristo. So imani yako itajengwa kwa kumsikia Bwana. Na sio imani tu, ujasiri. Utajipata ni jasiri ambaye watu wanakuogopa. Sio kwamba una bunduki, hapana. Ni jasiri ambaye hali fulani za maisha zinakuogopa. Ni jasiri ambayo vitu fulani vinakuogopa. Do you know, kuna watu ambao hata umaskini kwenda kwao unaogopa. Kwa muonekano wake, kuongea kwake na jinsi anavyotenda vitu. Analazimika tu afanikiwe. Lakini ukienda nyuma ya pazia, kuna sauti alisikia. Sauti ya Bwana inajenga imani yako na kuondoa hofu. Namba 4. Kwa nini nahitaji kusikia sauti ya Bwana? Sauti ya Bwana inakuokoa na mateso. Watu wa Mungu, kuna aina fulani ya mateso hayataondoka kwa sababu uliombewa. Hayataondoka kwa sababu ulihudhuria ibada.
Kuna aina fulani ya mateso, kiwango fulani cha mateso hiki kinakuachia wakati Mungu utaruhusu Mungu aseme na wewe. Na utafika mahala kila ambacho kilitakikana kikutese wewe unakitesa wewe. Kuna watu ambao unafika mahala vitu ambavyo vilitesa familia yako unavitesa wewe kwa sababu ya sauti ya Mungu uliyoisikia. Kitabu cha Isaya sura ya 30, kitabu cha Isaya sura ya 30 na mstari wa 31. Angalia jinsi unavyoweza kupindua meza. Umaskini uliokutesa kwa miaka, udhaifu uliokutesa kwa miaka, aibu na fedheha iliyokutesa kwa miaka, inawezekana ni ugonjwa uliokutesa kwa miaka. Una uwezo wa kuutesa wewe kwa kuisikia sauti ya Bwana. Unaona anachosema? Maana sauti ya Bwana, anasema maana kwa sauti ya Bwana Mwashuri atavunjika vunjika, yeye apigae kwa bakora. Anayetesa atateswa. Ndio maana ili andiko, anayekuonea ataonewa. Haongei tu kuhusu mtu, anaongea kuhusu hali fulani, anaongea kuhusu maisha fulani ambayo yamekutesa kwa muda. Ghafla hali yako inabadilika. Ghafla unashangaa wewe ambaye ulikuwa unadaiwa miaka yako yote, umefika mahala na wewe unadai. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho ulisikia. Na kuombea leo hii uisikie sauti ya Bwana ili akutesaye ateswe katika jina la Yesu. Na mwisho namba 5, kwa nini niisikie sauti ya Bwana, Pastor? Sauti ya Bwana itakupa matokeo katika maeneo magumu. Maeneo ambayo mtu hakuwahi tarajia mtu anaweza akafanikiwa. Katikati ya mazingira ambayo mtu hakuwahi tarajia kuna mtu anaweza akainuka. Sauti ya Bwana inakupa matokeo katika maeneo magumu. Zaburi ya 29, Biblia inaonyesha katika Zaburi 29 na mstari wa 5. Hii ndio sababu unahitaji uisikie sauti ya Mungu. Kuna kipindi utajipata katika mazingira magumu, mahali ambapo hakuna anayetarajia kama utatoka, mahali ambapo hakuna anayetarajia kama utapata chochote, lakini wanashangaa unatoka na chochote, wanashangaa unapiga hatua, wanashangaa umeinuka katika hii familia ambayo walijua hii familia watu hawainukangi. Anasema sauti ya Bwana yaivunja mierezi. Naam, Bwana aivunjavunja mierezi ya Lebanon. Mierezi ya Lebanon ni miti ambayo imekuwa jangwani, ni migumu mno. Biblia haijasema panga ya Bwana. Biblia inasema sauti ya Bwana inavunja hiki kitu kigumu. Una nini kigumu dada? Ni lazima ujifunze kuisikia sauti ya Bwana. Hebu nikusogeshe mbele kidogo, nikusogeshe mbele tu kidogo, ambapo nitakusaidia. Nikusogeshe mbele kidogo tu. Kwa nini hauisikii sauti ya Bwana? Nataka nikuonyeshe vizuizi vinavyofanya usiisikie sauti ya Bwana. Hivi ndio vita ambavyo adui anapigana na wewe, na bahati mbaya umevikubali. Vizuizi vinavyozuia sauti ya Bwana. Nitakupa vitu kama vitano and then nikuonyeshe cha kufanya. Number 1, kizuizi cha kwanza katika sauti ya Bwana ni kukosa kudhamini. Kukosa kudhamini kusudi, mapenzi na muongozo wa Bwana. Haudhamini kabisa. You don't value them. Wewe ni mtu ambaye unaweza ukafanya vitu vyako mwenyewe. Wewe ni mtu ambaye unajitegemea. Haudhamini sana umuhimu wa Mungu kukuongoza. Haudhamini sana umuhimu wa Mungu kusema na wewe. Haudhamini sana Mungu kukuongoza. You see, ili upate sauti ya Bwana unatakikana utilie maanani ya kila siku kuwa katika kusudi la Mungu. Unatakana utilie maanani kila wakati, haijalishi ni kidogo au kikubwa, kuyafanya mapenzi ya Bwana. Unatakana utilie maanani kila saa kufanya kila ambacho Mungu anataka. Tatizo ni kwamba wengi hatuthamini. Kitabu cha Yeremia sura ya 6 na mstari wa 16, Mungu analiongelea. Nasema hao watu nimejaribu kwa kweli. Yeremia 16 na mstari wa 6. Nimejaribu. Natamani sana niwaongeze. Yeremia 6:16. 16. Yeremia Sura ya 6 na mstari wa 16. Yeremia 6:16. Ukikosa kudhamini umuhimu, you see, unaweza ukawa mchungaji. Napenda kutumia fani yangu, unaweza ukawa mchungaji. Ni kitu kimoja kuwa na ujumbe na ni kitu kingine kuwa na ujumbe ulio katika kusudi la Bwana. Ni kitu kimoja kufanya huduma, lakini ni kitu kingine kufanya huduma katika majira ya Bwana. So haijalishi una uwezo, lakini jitahidi kumtafuta Mungu ili unachokifanya kiwe katika mapenzi yake. Anasema Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki, hatuna muda. Anataka kufanya vile anavyojua yeye, anataka kufanya jinsi alivyozoea, anataka kufanya jinsi alivyo na ujuzi wa kufanya hiki kitu. Mwana wa Mungu yoyote lazima uwe mtu ambaye unadumu katika kuomba, kutaka kujua Mungu, haya ni mapenzi yako. Lazima ujifunze kumngoja Mungu siku zote akupe ishara. Nimefundisha katika ibada ya kwanza nikasema Mungu ana ishara tatu, ambazo ishara kama tatu nne ambazo anakupatia ya kwamba hata kama ni mimi nilikuambia fanya kitu fulani, huu ndio wakati, hii ndio nafasi. Ishara ya kwanza, yeye hukupa amani. So lazima hata kama unajua cha kufanya, omba upate amani yake. Amekupa ishara, nenda. Namba 2, Mungu atakupa andiko la kusimamia. Hii ni ishara ya kwamba yuko na wewe. Anakupa andiko la kusimamia. But namba 3, Mungu hukupa msukumo, hukupa shauku. Kitu cha Mungu hakifanywi kwa kulazimishwa. Ataachilia shauku ndani yako. Kuna kiu kilichopitiliza, kuna msukumo unaotoka ndani. Hata kama watu wote hawaendani na wewe, wewe mwenyewe unajituma. So sauti ya Mungu kwa nini hauisikii? Haudhamini sana brother. Kusikiliza Mungu akupe hii ishara. Whether una amani huna amani, utafanya tu. Whether una neno huna neno, utafanya tu. Hauangalii hata kama una msukumo, unafanya fanya tu. Mwisho wa siku ndio kukata tamaa. Mwisho wa siku ndio kunyanyaswa. Mwisho wa siku ndio kunyang'anywa. Kwa nini? Mungu hakuwemo. Katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6 anasema katika njia zenu zote mkiri Bwana. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Maana yake ni kwamba akili zako zinaweza kujua hiki kitu, lakini hebu mkiri Bwana. Mstari wa 6, katika njia zako zote mkiri yeye. Hilo neno mkiri yeye ni kwamba mtambue. Tambua ya kwamba anataka kukuongoza. Anasema naye atayanyosha mapito yako, atahusika na hali yako. Leo hii Mungu atahusika na hali yako katika jina la Yesu. Namba 2, kwa nini siongozwi na Bwana? Ni kwa sababu wewe unashawishika upesi na unachoona. Adui anatumia sana lango la macho kukuvutia na linakuvuta kukosa kumtafuta Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu, siku zote adui hatawahi kuja kama shetani. Adui atakuja na package, atakuja na container. Adui huwa anatumia chombo, atakipaka rangi vizuri, atakipendezesha, lakini ndani ya chombo atatumbukiza shida. Mungu hashughuliki sana na chombo, Mungu anashughulika na kilicho ndani ya chombo. That's why katika ndoa mara mingi ukiwa mtu ambaye unashawishika na unachoona, unaweza ukakutana na kijana amejaa, anaonekana muungwana, anaonekana mweupe, anaonekana ana hela, ana uwezo wa kukushawishi haraka mno, ukaona kama nimejishindia Bwana, nimepata mme wa moyo wangu. Usipomsikiliza Mungu ndani ya huyu jamaa, unaweza ukakuta jeneza lako. Ndani ya huyu jamaa unaweza ukapata hatima yako imekata. And that's why ili umpate Mungu usiende na chombo. Ebu kaa, Mungu akufunulie chombo ni nini kilicho humo ndani.
Adui haji kama shetani. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho, Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 na mstari wa 14. Sio kila mlango ulio wazi. Nisikilize mtu wa Mungu na dakika chache. Sio kila mlango ulio wazi ni mlango wa Mungu. Sio kila mtu ambaye anaonekana kukusaidia ametumwa na Mungu. Sio kila fursa itakayoonekana njema ni fursa ya Mungu. Sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Lazima mwana wa Mungu uwe mtu ambaye hata ukiona kitu kizuri uchukue muda wa kutafakari. Uchukue muda wa kusema, Baba, ni wewe ama naingia katika mtego. Usipofanya hivyo, mtu wa Mungu, ni rahisi sana. Nishawahi toa hii ushuhuda miaka mingi sana ya kwamba Mungu alipokuwa ananiita katika huduma, wiki hiyo hiyo ambayo Mungu ananiita katika huduma, mtu alinipa kazi. Same week ambaye nimeitwa niende kwa ofisi ambayo ndio lilikuwa lango la huduma, wiki hiyo hiyo mtu naye akaja akaniambia, Bwana, mimi ni muuzaji wa bidhaa za Nice and Lovely, na juu ya bidhaa za Nice and Lovely mimi ni mfamacist, nina famasia zangu matawi kama mawili matatu, nataka uwe meneja. Sina kazi, lakini huyu ananiambia niwe meneja. Ana matawi matatu, anasema nataka uyasimamie. Na akaniambia sitakupa mshahara, nitakupa share. Very nice package. Lakini wiki hiyo hiyo napigiwa simu, wewe ndio Brother George, unahitajika ofisini, kuna nafasi imepatikana ya utumishi na wanakuconsider, wanataka uende. Hapa kuna content na hapa kuna container. Kuna umeneja na kuna utumishi. Usiku huo nikaenda kuomba, Mungu nionyeshe mahali ambapo kusudi lako lipo, sitaki nikukosee. Akaniambia usichukue ya umeneja, nenda kwenye utumishi. Kwa ufupi ni hivi, hizo pharmacy hazipo, hiyo Nice and Lovely haipo, ilianguka kitambo mno, lakini huo utumishi ndio huu ambao umefika hapa. Anasema katika Wakorintho ambao nimekupa, anasema wala si ajabu. Angalia kinachokuangusha, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kama ninaweza nikavuta, siku moja nitaileta picha, nitahubiri na picha. Kama ninaweza kuvuta muda kidogo, huo mwaka wa 2002 ambapo naoa, kama mke wangu asingemsikiliza Mungu, sidhani kama angenichagua mimi niwe mume wake. Haingewezekana. Kwa sababu nina picha, nikikuonyesha, hata nikikuonyesha utaanza kuniombea. Nakuambia ukweli. Yaani kama ni kuangalia container, sikukuwa na chochote. Ukiongea kuhusu misuli sina. Ukiongea wakati naoa mimi nilikuwa na suruali mbili tu. Sikuwa hata na koti, nilikuwa na sweta. Na sio rahisi kuitoa hata iwe jua kama hii. Mimi na sweta yangu tu. Suruali ilikuwa ni nyeusi. Aliyebuni suruali nyeusi, Mungu amuinue siku zote, kwa sababu ina uwezo wa kukidhi mazingira yote ya dunia hii. Nilikuwa nazo mbili tu. Sina mwili konde kweli, sina hela. Na walikuwepo waliokuwa wamekuja kwake, na wao pia wanataka wamuoe, lakini akawaacha. Tena sio kwamba wako hapa, ni watu ambao walikuwa nje ya nchi. Anamwambia tunafunga tu ndoa na tuondoke. Mimi sikuwa sijawahi enda nje ya nchi, nimeenda tu nje ya kijiji. Sina chochote. That's why unatakana ujue sio kila mlango ulio wazi ni mlango wa Mungu. Kinachokufanya ukose sauti ya Mungu, unavutiwa na unachoona na macho. Hauna muda wa kukaa kujua ni cha Mungu ama ni cha nani. Wadada wengi leo hii wanaolilia hatima zao, ulimwacha mtu anayemfaa ukaenda kwa anayeonekana. Lionekana ana pesa, lionekana ana gari, alionekana ana nyumba, hujui kama ni ya baba yake ama ya kwake. Ukaacha aliye na maono, ukaacha aliye na Mungu, ukaacha aliye na agano, ukamwambia wewe unifai kabisa.
Leo hii tuseme tu kweli, unamtamani Mungu akisema anatoa nafasi ya pili, una uwezo wa kusema unaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ulienda na unachoona? Hata Adamu na Hawa walishawishiwaje? Biblia inasema alipoona tunda linaonekana vizuri. Sauti ya Mungu inauawa na unachoona. Kwani nini ilimpoteza Lutu? Biblia inasema Lutu alipoinua macho yake, katika kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 10 hadi 11, Lutu alipoinua macho yake akaangalia, akaona Sodoma na Gomora inakaa vizuri. Anasema Lutu akainua macho yake, hakuinua moyo wake, hakutazama na macho ya rohoni, akaona, akaliona bonde lote la Yordani ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri, hapo unapokwenda Soari. Angalia mstari wa 11. Hakuomba, hakumtafuta Mungu, ya alichoona tu Lutu akajichagulia. Hakutaka kuomba, hakutaka hata kumtafuta Mungu, hakutaka hata Mungu amfunulie chochote. Akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri, hakuna mfungo, hakuna kuomba, hakuna kungoja, akasafiri kwenda upande wa mashariki. Wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akabaki, Mungu niende wapi? Angalia tofauti. Lutu alipoteza mke wake, Lutu watoto wake wakambaka, Lutu akapoteza jina, mke wake akageuka akawa jiwe. Biblia inasema mpaka leo na ni jiwe la chumvi. Kwa nini? Alienda na macho. Kuna mikataba ambayo itaonekana mizuri sana huku nje. Kaa chini, muombe Mungu, niingie ama nisiingie. Kuna fursa ambazo zitaonekana nzuri sana. Kaa chini dada, omba Mungu. Kuna mchungaji mmoja alikuja kunitembelea, akaniambia, mchungaji, kwa nini usiombe Mungu akufungulie mlango kwenda Marekani? Nikamwambia niende kufanya nini? Nikamwambia neno, nikamwambia Bwana, mimi kwa kweli Mungu hajawahi niongoza kule. Akaniambia, pastor, mlango wa Marekani unahitaji Mungu akuongoze nini? Akuongoze nini kule Marekani? Hata ukienda tu ukawa mlinzi, mbona ni sawa? Nikamwambia mchungaji, ni mtumishi. Nikamuuliza mchungaji, kabisa niache kondoo, niache nafasi Mungu amenipa, niende kusimama kwa geti la mzungu, nikatae kufanya mkesha kanisani, nifanye mkesha kwa geti la mzungu kwa sababu ya dola? Kwani Mungu aliye Marekani hayupo hapa? Ndicho kinachofanyika kwako. Unapoteza sauti ya Mungu kwa sababu unavutiwa na unachoona kwa macho. Mungu akupe uelewa katika jina la Yesu. Namba 3, kwa nini Mungu asemi na wewe? Hauna madhabahu imara. You don't have a strong altar. Madhabahu nilikufundisha ni mahusiano yako binafsi na Mungu. Hauna madhabahu imara. Mungu hasemi na moyo baridi. Mungu anasema na moyo ulio moto. Moyo ulio moto. Moyo ambao ameuisha. You need to be on fire. Mungu anasema na mtu aliye kiroho. Mungu hasemi na mtu aliye kimwili. Usipoimarisha madhabahu yako na Mungu, una muda wako wa maombi, una muda wako wa kusoma neno, una muda wako wa ibada yako binafsi. Watu wa Mungu, sikiliza. Kuna ibada ya kanisani na kuna ibada yako binafsi. Inachukua madhabahu mawili haya ndiyo yanayokupa ushindi wakati wa shida. Inachukua madhabahu yaliyopo kanisani kwako, jinsi ulivyojitoa kwa hayo madhabahu, unavyotumika pale, and then inaungana na madhabahu yako binafsi, jinsi ulivyoimarisha muda wako na Mungu, nidhamu yako na Mungu, ibada zako na Mungu. Una muda binafsi ambao unakaa na Mungu wako kumsikiliza. Hizi mbili zikiungana, hauwezi ukashindwa. Kinachofanya usimsikie Mungu, humu ndani umepoa, hauna maombi, hauna usomaji wa neno, hauna ibada kwa Mungu wako. Ukiomba leo ukapata mpenyo, utaonekana baada ya mwezi.
Kwa njia hii Mungu hawezi akasema na wewe. Angalia ili andiko Mithali sura 20 mstari wa 27. Mithali 20 na mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, anasema pumzi ya mwanadamu. Akisema pumzi ya mwanadamu anaongelea kuhusu roho ya mwanadamu. Ni taa ya Bwana. Roho yako iliyo ndani, roho iliyo ndani yako ni taa ya Mungu. So inategemea jinsi gani umeimarisha roho yako, jinsi gani umejenga mtu wako wa ndani. Mtu wa ndani hajengi na ugali. Mtu wa ndani hajengi na chakula. Mtu wa ndani anajengwa number 1 na neno la Mungu, number 2 na maombi, number 3 na ushirika. Ndicho kinachojenga mtu wa ndani. Number 1 maombi au neno la Mungu. Mtu wa ndani ili umjenge ni mara kwa mara unajisomea neno, ndivyo unavyomjenga. Mtu wa ndani ili umjenge ni lazima mara kwa mara ni mtu wa maombi. Una muda wako ambao umeuwekea nidhamu unaoamka. Una muda wako unaodumu katika maombi. And then mtu wa ndani anajengwa na ushirika. Una mahala ambapo unakunywa kiroho na umeshikamana na mahala pale. Hivi vitatu vinakufanya unakuwa bondia katika ulimwengu wa roho. Inakuwa vigumu sana adui kukutikiza. Na hiki ndio kinafanya Mungu aweze kusema na wewe. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 hadi 15. Madhabahu yako yakoje dada? Wewe una maombi yako kweli? Wewe una muda ambao unasoma, unajisomea neno la Mungu kweli? Hivi una ibada yako wewe mwenyewe? Ama lazima uombeshwe? Lazima usomewe? Lazima uombewe? Kama haya ndio maisha yako, mtu wa Mungu, hauwezi ukamsikia Mungu. Anasema basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Mwanadamu ambaye anaishi maisha ya chakula, kulala, kunywa na kutembea tembea, hawezi akapokea mambo ya Roho. Anasema maana kwake huyu ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Angalia mstari wa 15. Anasema lakini mtu wa rohoni, huyu mtu hajengi mwili wake tu, hajengi tu afya yake, amejenga afya yake ya kiroho. Kwa hivi vitu vitatu nilivyokutajia, amejenga rohoni, amejenga roho wake kwa kulisoma neno, anaomba mwenyewe na anashiriki, ana mahala pake pa kuabudu. Anasema huyu yatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Wanaweza wasikujue kabisa, lakini Mungu anakutambua. Unamsikia Mungu kwa kuwa rohoni. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 1 na mstari wa 10 anasema nilikuwa katika roho, I was in the spirit, siku ya Bwana na nikamsikia Bwana. Anasema nilikuwa katika roho, sio kwamba nilikuwa nimelala, nilikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Hiki ndio kinachokubeba usikie Mungu, muda unaodumu rohoni. Anytime unapodumu mwilini umekata network. Lakini saa yoyote unapodumu rohoni, macho yako ya roho yamefunguka. Una uwezo wa kumuona anayetaka kukutapeli. Una uwezo wa kumuona anayetaka kukudhulumu. Una uwezo wa kuona mshale ambao unataka kukuvaa. Atakuandaa mapema sana. Hili ndio litakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Namba 4, sauti ya Mungu, nini kinachokuzuia? Ni ubize, ubize, ubize. Yaani unafika mahala hauna muda ambao wewe umeutenga kumtafuta Mungu. Mungu hapatikani katika ubize wako. Mungu anataka utenge muda ambao unaweza ukamtafuta. Anataka utenge muda ambao unaweza ukakaa naye. Sauti ya Mungu haitapatikana hivi hivi kaka. Sauti ya Mungu itapatikana kwa muda utakaoutenga. Baada ya kufanya biashara kama miezi mitatu mfululizo, tenga muda. Una mfungo wako binafsi. Umekaa mbele za Bwana ili akupe mkakati mpya, ili akupe neema mpya, ili upate kibali kipya, mlango wako aufungue upya. Ndio njia ambayo unaipata sauti ya Bwana. Hata kwenye ndoa zetu, Baada ya kukaa na mwenzio miezi kama 6, inafika mahala divai ya ndoa inavamiwa sana na roho ya mazoea. Una uwezo wa kumzoea mumeo au mkeo too much, ukajikuta unajibu ovyo, ukajikuta unafanya vitu ambavyo havifai. Nafanyaje? Unatafuta muda ambao unajitenga ili umsikilize Mungu akupe divai mpya, neema mpya ambayo inafanya ndoa yako inakuwa mpya kila wakati. Angalia uone maandiko. Ubize. Kitabu cha Zaburi sura ya 46 na mstari wa 10. Unataka kumsikiliza Mungu, unataka Bwana aseme na wewe, anasema acheni ili mjue kuwa mimi ni Mungu. Hilo neno acheni inamaanisha tulieni. Be still, tulieni mbele zangu. Kila mmoja uliye hapa, vitu unavyopitia, Mungu anataka utenge muda wa kutulia mbele zake. Simu umeizima, inaweza ikawa siku, zinaweza zikawa siku mbili. Mungu anataka ufike mahala ambapo anajua kabisa unamtafuta, sauti yake utaipata. Sio kwamba umerogwa kaka, umeishiwa mkakati. Sio kwamba umerogwa, umeishiwa kibali, umeishiwa neema. Inafika mahali gari likitembea sana, lisipoenda service, oil inachafuka, engine itanoko. So gari mpya lina uwezo wa kusukumwa. Kwa sababu gani? Halina service. Na service ni nini? Gari linatolewa barabarani kwa muda kidogo, litakaa garage ili litengenezwe, toe oil, wabadilishe filter, wakazekaze vitu ambavyo havijakaa sawa, and then linarudi. Linakupeleka miezi mingine mitatu minne, lina kilomita kabisa. Na ndivyo na wewe ulivyo, hauna muda na Mungu. Danieli alipata sauti ya Mungu kwa sababu ya kutulia mbele za Bwana. Kitabu cha Danieli sura ya 9 na mstari wa 3. Angalia uone jinsi huyu Bwana anaweza kuzungumziwa na Bwana. Punguza ubize, tenga muda ambao umekaa kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya uchumi wako. Anasema nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Alimwelekezea Mungu moyo wake ili Mungu amfunulie vitu fulani. Mungu anatafuta haya mazingira kwako. Sometimes umejioverwork, hauna muda binafsi na Mungu. Leo hii pokea neema ya kumngoja Bwana katika jina la Yesu. Nimalize kwa sababu ya muda. Nahitaji nini ili nimsikie Bwana? Nifanye nini, pastor? What do I do? Kumsikiliza Mungu sio zawadi. Kumsikia Mungu ni maamuzi ambayo unayafanya. Tarudia nilichosema. Ili umsikie Mungu sio zawadi ambayo umepewa, ni maamuzi na nidhamu uliyojenga. Oh, hujanipata vizuri? Kumsikia Mungu sio zawadi ambayo unapewa, ni maamuzi unayafanya na nidhamu unayojenga. So Mungu kumsikia ni wewe tu, una uwezo wa kumsikia hata kesho iwapo utafanya maamuzi and then ujenge nidhamu. Baadhi ya nidhamu nitakupa hapa. Number 1, na msikilizaje Mungu? Lazima ujae neno la Mungu. Lazima uchukue muda wa kutosha kulisikiliza neno. Mungu hapatikani hapa hapa. Mungu anapatikana kwenye neno lake. Oh, sikiliza hiki, pengine kitaileta karibu zaidi. Sauti ya Mungu utakayeisikia anatumia neno ambalo umeliweka ndani ya moyo wako. Mungu anatumia neno uliloliweka ndani yako kusema na wewe. Utajuaje hata ni Mungu anaongea wakati huna neno lake? So ili umsikie Mungu lazima uwe msomi wa neno. Moja wapo ya vitu ambavyo vimebonda sana kanisa la Kristo ni wakati ambapo ulibeba maisha yako na ukapatia mchungaji. Yeye ndio kila kitu, ndiye anayekuombea, ndiye anayekutabiria, ndiye anayekusomea neno, ndiye anayekufundisha. Mtu wa Mungu, kando na kuwa Mkristo, kuna vitu unatakana ujifunze mwenyewe. Kuna mahali unatakana ujiombee mwenyewe. Zaidi ya vyote, una vitu unatakana ujifunze kujisomea. You read by yourself. Lazima ujae neno la Mungu ili Mungu aseme na wewe. Angalia kitabu cha Zaburi 29 mstari wa 5. Nitaliunganisha.
Mungu anatumia neno lililo ndani yako kusema na wewe. Hataongea tu bure. Anatumia neno lililo ndani yako kusema na wewe. That's why ukiwa mahala ambapo neno halipo, sauti utakazosikia ni sauti za ufumbuzi, familiar spirits ndio zinazoongea pale. Lakini ukijichimbia katika neno, nataka niseme kitu na wewe kwa sababu hiki ndio nimeishi, nimegundua. Neno utakalolisoma asubuhi ukiwa makini, ndio Mungu atalitumia kusema na wewe jioni. Neno unalolisoma wiki hii utashangaa ndio Mungu atalitumia wiki ijayo kusema na wewe. Ndio hii anasema sauti ya Bwana yaivunja mierezi. Naam, Bwana avunja vunja mierezi ya Lebanon. 29 mstari wa 5. Ninatafuta ili andiko liko pale 29. Anasema sauti ya Bwana iko juu ya maji. Anasema sauti ya Bwana ipo juu ya maji mengi. Maji yanayoongelea hapa kwenye hili andiko ni 29 tu. Maji yanayoongelea pale haongelei maji ya kuoga, anaongelea maji ambayo ni neno lake. Sauti ya Mungu ipo juu ya neno. Wingi wa neno lake ambao unalo ndio wingi wa sauti yake, atasema na wewe. So Mungu atasema na wewe kwa urahisi sana utakapokuwa karibu na neno lake. Anasema sauti ya Bwana i juu ya maji. Mungu wa utukufu alipiga radi, Bwana yu juu ya maji mengi. Maji hapa haongei kuhusu ziwa au bahari, anaongea kuhusu neno. Waefeso sura ya 5 mstari wa 26, viunganishi. Maji ni neno. Waefeso 5:26. Usije ukaona maji ukasema Mungu yupo juu ya ziwa, acha niende nizungumzie kule, utakutana na mapepo. Mungu maji ndio haya, ili makusudi alitakaze na kulisafisha kwa maji katika neno. So maji anayoongelea hapa ni neno, na Mungu yupo juu ya neno lake. Wingi wa neno la Mungu ndio wingi wa sauti yake. Jifundishe kusoma vitabu, sikiliza kanda, soma Biblia, jaa tu neno. Una maandiko kama matano kuhusu watoto wako, una maandiko kama matano kuhusu afya, una maandiko kama matano sita kuhusu ulinzi wako, una maandiko kama 6 7 kuhusu uchumi. Chochote kinapotokea, Mungu anachukua mojawapo, anasema na wewe, na ni rahisi sana kukuongoza. Sauti ya Mungu kama unaitaka, gharama ni hii, lipa gharama ya neno. Nisikilize mtu wa Mungu, neno la Mungu haliruki tu kutoka Biblia likakuingia, lazima uisome. Isaya 34 mstari wa 16. Usipoisoma Biblia, hiyo sauti inabaki kwenye kitabu, haina msaada kwako. Isaya 34 mstari wa 16 anasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Mungu mwenyewe anakuambia tafuta kwenye kitabu changu, tafuta kuhusu ndoa yako, tafuta kuhusu afya yako ambayo imedhoofika, tafuta kuhusu uchumi, nimesema nini kuhusu maisha yako. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Hapana katika hao wote atakayekosa kuwepo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yangu imekusanya. Anasema hiki kitabu sio kitabu ambacho ulikinunua tu, roho yangu ndio imekusanya haya maneno, na ni neno langu hili, ni sauti yangu, isome. Lini mwisho uliwahi kaa na Biblia yako ukaisoma? Namba 3, namba 2, Pastor, naisikiaje sauti ya Bwana? Lazima uwe makini kutenda kila anachokuambia na kila anachokuelekeza. Mungu hataongea na wewe kitu kingine iwapo alichokuambia haujakifanya. Pale ndio ulizima kabisa, hataongea na wewe. Ili uipate sauti ya Bwana, kupalilia uwezo wa kumsikia Mungu, ni lazima upalilie uwezo wa utii. Bwana anaposema na wewe ni mwepesi kufanya. Tendea kazi alichokuambia, na hivyo ndio unakomaa katika kumsikia Mungu. Mungu anapokuambia usifanye hiki na unaendelea kukifanya, hataongea tena mpaka wakati utafanya alichokuambia. So uwezo wa kumsikia Mungu umo katika utii wako. Chunguza maisha yako, ni nini amekwambia ufanye ufanyi? Hata vitu vidogo vidogo tu. Unafikiri anaanza mbali? Mungu hawezi kukwambia nenda Marekani kabla hajakuanza na vitu vidogo. Anaanza tu na hivi vitu, amka uombe, anakuangalia. Utakapoamka uende pale.
Anakuambia ombea hiki. Utakapoanza kukiombea unaona unatanuka. Anakuambia toka hapa nenda hapa. Utapata maandiko yanatiririka. Why? Kwa sababu umetii hatua ya kwanza. Ukikosa kutii pale ndio imezima, hawezi. Angalia ili andiko ni kuonyesha anachosema hapa. Kitabu cha Zaburi 62 mstari wa 11. Unataka kumsikiliza Mungu? Anza kutii katika vitu vidogo vidogo anavyokuelekeza. Akikwambia achie hiki, kiachie. Akikwambia toa hii, toa. Akikwambia tumika hapa, nenda. Hapa ndio unapalilia uwezo wa kumsikia Mungu. Anasema mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya ya kuwa nguvu zina Mungu. Mungu hatasema mara mbili, anasema anaongea mara moja. Wewe ndio unatakana usikie mara mbili. Yaani inatakana hilo neno lieko, lipige tarumbeta ndani ya moyo wako. Akishasema mara moja, inuka. Akishakwambia amka, yeye anasubiri ili akupe neema. Ukiamka ukitii, neema ya maombi imeshuka. Utakapotii na kuanza, neema ya ufunuo imefuata. Utakapotii, neema ya ushindi imefuata. Utakapotii, neema ya mafanikio imefuata. Hivi ndio Mungu anadili na wewe. Hivi vitu vidogo vidogo, dada, Mungu anakuambia fanya, hujawahi fanya. Kuna mtu yuko hapa, Mungu alishawahi kuambia siku nyingi, nenda ujengee wazazi wako. Alikwambia vizuri kabisa, nenda ujengee wazazi wako. Hii hali unayopitia ngumu ya kifedha ni kwa sababu hukutii, haukuifanyia kazi. Na kwa sababu kuifanyia kazi, na huo ndio ulikuwa mlango wako, akatoa mkono wake, akasubiri. Siku utakaporudi na umuombe toba na uende ufanye, njia zako zinafunguka. Angalia ni nini ambacho Mungu amekuambia ufanye, haufanyi. Kuna watu ambao wako hapa, Mungu ameshawahi kukuambia nenda uhudumie watu fulani, kundi fulani la watu, nenda wahudumie. Hukwenda, lakini uliliongea, mimi unajua Mungu ashawahi nituma niende nihudumie wajane. Alikwambia, but hukwenda, na hiki ndio kimeshika mlango wako. Sauti ya Mungu inajengeka katika utii wako. Ambie jirani yako, sauti ya Mungu inajengeka katika utii wako. Namba 3, nifanyeje pastor ili Mungu aseme na mimi? Usitarajie Mungu kusema na wewe njia ile ile anayesema na huyo mwingine. Ili upate sauti ya Mungu usijilinganishe. Don't compare yourself. Mungu anavyosema na mimi sio sema atakavyosema na huyo mwingine. Usijilinganishe. Kuna watu ambao Mungu atasema nao katika ndoto. Usijilinganishe kwamba na mimi mbona sioti. Kuna watu ambao Mungu anasema nao moja kwa moja. Kuna watu ambao Mungu husema nao na ishara. Kuna watu ambao Mungu husema nao katika hali fulani. Mungu ana njia mbalimbali ambazo anasema na sisi. Tambua njia yako na uitumikie. Usijilinganishe jinsi Mungu anavyosema na yule ndivyo unavyotaka aseme na wewe. Nikupe mfano, nitakupa na maandiko kabisa. Unaona akija kwa Musa, anampa fimbo. Anamwambia chukua fimbo hii, ndio utaenda kuokoa nao wana wa Israeli. Akija kwa Yoshua, hampi fimbo. Anamwambia tembea, zungukia ukuta wa Yeriko. Ameachana na fimbo. Akija kwa Daudi, anamwambia chukua jiwe. You can see it. Sio Mungu anavyosema na watu wengine sio vile atasema na wewe. Anavyoongea na mimi ni mimi Mungu wangu anaongea na mimi kwa maandiko. Most of the time Mungu husema na mimi kwa maandiko. Niko salama kabisa. Ninapoona andiko limetibuka ndani yangu, najua ndio huyu hapa. Mara mingi Mungu wangu husema na mimi na amani. Nikikosa amani kwa kitu, najua hapa kuna hatari, sitafanya. Najua hapa nikikosa amani na mtu fulani, hainichukui muda, nitajua huyu mtu ameingia kwa njia ambayo sio. Najua. That's how he talks to me. Na sio kwa kila mtu anaongea hivyo. Once nimekosa amani katika kitu fulani, najua kabisa hapa kuna kitu kinataka kutokea, nitaingia kwa maombi saa hiyo hiyo, Baba unanieleza nini? Na hapo na hapo nitajua. Wewe Mungu wako husema nawe kwa njia ipi? Usijilazimishe kuota wakati Mungu wako hatumii ndoto kusema na wewe. Don't force yourself. Kuna watu ambao anafunga macho, Mungu leo lazima niote. Hii ndio njia imekuletea, unaota vyura, unaota vitu vya ajabu mno. Kwa sababu unajilazimisha Mungu aseme na wewe kwa njia ambayo hajakuchagulia. The way Mungu anaongea na watu fulani sivyo anavyoongea na wote.
Nataka unisikilize. Mungu alipokuja kwa mamajazusi, wanaitwa majazusi ama wanaitwaje? Manini? Ndio hao. Alipokuja kwao, alituma malaika, alituma nyota. Hao alituma nyota ndio iliongea nao. Anasema tumeifuata nyota. Unaona? Yeye akiongea nao badala aje awaambie ndeni, alituma nyota. So wanatembea, wanaona nyota inatembea, inapiga kona. Wakipotea inawangoja, inasimama mpaka ilipofika kwa nyumba ambapo Yesu alikuwa. Ndivyo alivyoongozwa. Alipokuja kuongea na wachungaji waliokuwa wanachunga mifugo, aliongea nao kupitia malaika. Malaika ndiye aliyetumwa, akasema salamu, amezaliwa Mwokozi, twendeni tumuone. So usijilazimishe. Unaonaje wakilazimisha? Hamna, hatuendi mpaka tuone nyota hapa, kitaeleweka tu. Nyota njoo, nyota njoo. Hawatasikia sauti ya Mungu. Kuna watu ambao unajilazimisha sana, unataka Mungu aongee na wewe jinsi anavyo. Kuna watu ambao hasikiangi sauti yoyote. Mama, usilazimishe mme wako, lazima Mungu aongee na yeye vile anavyoongea na wewe. Kuna wanaume ambaye yeye anasikia mwili unasisimka tu, anajua hapa kuna danger, anaacha. Lakini wewe Mungu anakuja anakuambia, mwanangu, habari yako, uko sawa mwanangu, leo usiende kwa gari fulani utakufa. Usinilazimishe na mimi aniambie mwanangu, usinihukumu kwa sababu sisikii mwanangu. Wewe tulia tu, tucheze hii ngoma, wote tutafika. Kinachokupoteza unataka kujilinganisha. Nimeona ikipoteza. Tukienda mikutano ya wachungaji lazima uwe makini, kwa sababu ukisikia mchungaji huyu anavyoongea, jinsi Mungu anavyoongea naye na huyu mwingine, unaweza jiona kama wewe huna huduma. Yaani unafika pale unaona kama hivi. Mchungaji fulani nilikutana naye akaniambia jina la huduma yangu Mungu aliniambia kitabu cha Yohana. Hata nguo niliyovaa nikienda kuhubiri Mungu akaongea na mimi kitabu cha Yakobo. Utashangaa mchungaji, hata nauli niliyopata Mungu aliongea na mimi kitabu cha Yona. Nikaanza kujiuliza, na mimi jina la huduma nina andiko lipi? Yaani nikaa ni kama sijawahi msikia. Wewe Mungu, tambua njia ambayo Mungu wako anasema na wewe. Komaa nayo, ijenge, itengeneze, ipanue, na utafika mahala kumpata Mungu itakuwa rahisi mno. Utatembea na huyu Mungu kwa njia nyepesi, na Mungu atakupa ufahamu katika jina la Yesu. Tambua njia ambayo Mungu anatembea na. Namba 4. Nafanyaje Mungu atembee na mimi, aongee na mimi? Usiamue kila ambacho unataka kusikia kutoka kwa Mungu. Kinachofanya watu wengi Mungu asiongee na wewe, wewe ulishaamua chenye unataka. Ulishachagua ya kwamba atakayekupa hela ni mjomba wako. So hata ukija kwa unamwambia Mungu mguze mjomba anipe, hata mguse. Usimlazimishe Mungu kusema anachotaka kukuambia. Mungu ni mkuu. Acha aseme anachotaka kusema kama atakuongoza. Wengi tunataka Mungu aongee tunachokitaka sisi. Unataka Mungu aongee kuhusu kaka fulani ambaye yeye anajua huyu hawezi akawa mume wake, lakini unasema Mungu simsukume tu, Mungu mguze afungue. Mdada mmoja alisema saa nyingine, pastor, nikiona mkaka fulani nasema tu Mungu simguze, siaongee. Namwombea Yesu asipoongea, anasema pastor, najaribu tu kupita hata mbele yake aongee. Nimetoa sadaka hata ya kujilipua aseme. Hii ndio njia ambayo, na ukishaanza kumlazimisha Mungu kwa njia kama hiyo, atalazimika kusema haya, endelea. Wana wa Israeli walipomlazimisha Mungu aongee kuhusu mfalme, aliwapa mfalme wanayomtaka. Don't force God aongee kila ambacho unataka wewe. Wengi tunataka Mungu aseme tunachotaka kusikia. Nisikilize mtu wa Mungu, nitasema ka statement hapa alafu tufunge. Nitasema ka statement kamoja hapa. Muda mzuri wa kumsikia Mungu ni wakati ambapo hujui cha kufanya. That's the best time when you have no choice kabisa. Hujui cha kufanya, hujui ni nini nifanye. Hapo Mungu anapachangamkia sana. Fika mahala katika maombi yako, toa mbadala. Toa chochote chenye kimo kwenye akili zako. Mwambie Mungu, sijui kabisa cha kufanya hapa. That's the best way ambayo Mungu atasema na wewe. Nimekuwa mchungaji kwa muda. Sometimes unaona mshirika unataka ung'ang'anie, ulazimishe Mungu simguze huyo, atoe hiki. Hapana, kuwa tu neutral.
Mungu anaweza akatumia mtu ambaye hutarajii, hukutegemea kabisa, hata hukuwahi dhania. Usiweke pressure lazima awe mtu fulani. Kila mmoja amepangiwa zamu yake na kila mmoja ana nafasi yake. So hii itakupoteza na utapata kazi ya Mungu inachelewa, kwa sababu unamlazimisha Mungu aweze kuweka mzigo kwa mtu ambaye hiki kitu hakimuhusu. Kwa neutral, Baba, sijui cha kufanya na sijui msaada utatoka wapi, sijui ni wapi na sijui ni kwa njia ipi, lakini ninachojua wewe ni mwaminifu, nionyeshe cha kufanya. Hii ndio njia Mungu anataka aseme na wewe. Mungu anataka kuongea na wewe. Na namba 6, namba 5, usimtarajie Mungu aongee maeneo ambayo mapenzi yake tayari yanajulikana. Usilazimishe Mungu aseme mahali ambapo mapenzi yake yanajulikana. Hauwezi ukalazimisha Mungu, Mungu niongeleshe, hivi ni mapenzi yako nioe mke mwingine? Unajua hataongea na hata kujibu. Mungu, nataka unipe ishara, ninaweza kumpa mke wangu talaka? Hata kujibu. Hawezi, kwa sababu mapenzi yake yanajulikana pale. Hapendi kuachana, full stop. Hapendi kabisa. Mapenzi yake ameshajulikana pale, mme wa mke mmoja. Haya ni mapenzi yake. So usilazimishe mtu kitu ambacho mapenzi yake yanajulikana. Kuna vitu ambavyo viko wazi kabisa, Mungu ameshasema hiki hapana, hiki hapana. Haiwezekani umlazimishe Mungu, Mungu naweza olewa tu kwake alafu ataokoka baadaye. Haiwezekani. Ameshasema ya kwamba nuru na giza wapi na wapi. So huwezi ukamlazimisha Baba, hebu guza tu, nipe tu ishara hata kidogo ya kwamba ndio yeye, alafu utamuokoa baadaye. Hatafanya hivyo. Hii nguvu ungemwacha amuokoe kwanza. Unataka sauti ya Mungu? Usiombee vitu ambavyo mapenzi yake ni wazi. Utapoteza muda na hawezi akasema, hataongea na wewe. Na mwisho, unataka Mungu aseme na wewe? Unataka Bwana aseme nawe? Usitarajie Mungu kuongea na wewe kwa vitu ambavyo unatakana utumie akili. Sio kila kitu Mungu atasema. Kuna vitu Mungu anataka utumie akili. Kuokoka hakuja kunyang'anya akili zako. To be saved does not rob your brain. Kuenda kwenye wardrobe yako na uanze kunena kwa lugha, Baba nivae nguo gani, ni kudhalalisha hata uwepo wake, na nitakupa andiko. Kukaa jikoni na useme, Baba nataka nipige chakula cha jioni, Baba nionyeshe nipige nini. Unaweza ukaomba mpaka kesho na utapigwa. Usilazimishe Mungu kuongea kwa vitu ambavyo unatakana utumie akili. Kuna wakati ambapo unatakana ujiongeze very fast. Unaona gari linakuja kabisa hilo, alafu unaomba muujiza upi? Geuza ili usigongwe na lori. Do it. Kuna vitu ambavyo unatakana utumie akili. Hauwezi ukasema vyote kwa Bwana. Mungu hajakunyang'anya akili zako, hapana. Ukiangalia Zaburi ya 29 na mstari wa 4, Bwana anakuonyesha sauti yake ina adhama, ina heshima, anajishughulisha na mambo mazito. Katika Zaburi ya 29, sauti ya Mungu anasema sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama, is full of majesty. Hawezi akawa na sauti yake ambayo ina adhama alafu inajihusisha uvae socks gani, inajihusisha ukule nini jioni. Hivi ni vitu unatumia akili. Inajihusisha na vitu vya kawaida mno. Nioe ama nisioe? Kweli wewe hujui ya kwamba una umri unatakana uoe? Hujui ya kwamba umekuwa mtu mzima, unapoendelea kukaa na miaka mingi, by the time una retire mtoto ndio ako class 3. Huwezi ukajiongeza mwenyewe. Mungu, nioe ama nisioe, niendelee kuwa hivyo? Sauti ya Mungu haitakuja kwa njia kama hiyo. Unatakana ufike mahala ufanye maamuzi, utumie akili. That's why alisema njoo tusemezane. Mungu alikuita msemezane. Hauwezi ukaita mbwa msemezane naye. Anakuita msemezane kwa sababu ndani yako kuna kitu ambacho kinaweza shauriana na Mungu. The reason why Mungu anasema njoo tusemezane ni kwamba ndani yako kuna kitu ambacho kinaweza shauriana naye. Una uwezo wa kukaa naye mezani umwambie, Baba, kwa kweli naona umeruhusu hili jaribu, lakini hili halitakikani kuwa, sio wewe uliyesema hivi.
Angalia vile Ezekieli anasemezana na Mungu, sio hata kwa kufunuliwa, kwa kujadiliana tu, kutumia akili na roho. Isaya ameenda kwa Ezekiel akamwambia Ezekiel, habari yako bwana? Akamwambia salama, naendelea vizuri. Sasa ni hivi Ezekiel, panga nyumba yako vizuri, unakufa. 24 hours utakuwa umeondoka. Ezekiel akasema kwa nini? Hilo ni neno la Bwana. Isaya upingani naye. Akaondoka. Akasema kufika jioni Isaya anangoja kilio. Ezekiel, Biblia inasema akapinduka, akaangalia ukuta, akaanza kujadiliana na Mungu. Nilisoma katika Biblia nikagundua Ezekiel aliuliza Mungu maswali kama matatu. Akamwambia Mungu, samahani, wewe ndio umemtuma Isaya, nataka niongee na wewe kidogo. Umesema nakufa jioni. Number 1, sio wewe uliyesema ya kwamba kwa miaka mingi utanishibisha? Mungu akasema ni mimi. Umekuaje hapa sijashiba na unataka kuniondolea kidonge kwenye mdomo? Okay. Akasema number 2, sio wewe Baba uliyesema katika neno lako kabisa ya kwamba ninachokataa hapa duniani mbinguni kitakuwa kimefungwa. Kwaje mimi sijakubaliana na mauti alafu umeniletea hiki, naona hujafanya vizuri. Isaya hajafika nyumbani, Mungu akamfuata akamwambia Isaya, hebu rudi mwambie hafi, nimemuongeza miaka 15. Alitumia akili. That's why kuna maombi ambayo unaomba na akili juu. You don't just pray umefunga macho, una shilingi milioni 9. Mungu ongea, Baba ongea, nifanye nini? Unavyoomba na hii shilingi milioni 9 au 10, unawaza naweza kufanya nini ya kuniingizia hela. Unawaza. You use mind and you use spirit. Mungu atasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukakaa tu, Mungu niletee mchoro, Mungu nichore gorofa ama niweke ya chini. Baba amua wewe. Wewe ndio baba yangu, amua nichore ya juu ama ya chini. Wewe mwenyewe fikiria hela ulio nayo itatosha ya juu ama ya chini. Amua wewe. Wewe una shilingi ngapi? Itakuweza? Usimuhusishe Mungu katika kuongea na wewe kwa vitu ambavyo unaweza ukatumia akili. Nina imani kabisa Bwana atasema na wewe. Dumu katika neno. Tengeneza madhabahu yako and then kaa chini. Mungu anataka kusema na wewe. Kuna watu hapa hautaenda mbali. Sauti ya Mungu ina uwezo wa kukutoa, unajua. Ilimtoa Musa kichakani ikamrudisha kwa Farao. Unaona jinsi sauti ya Mungu inapasua kabisa hofu. Farao yule yule ambayo Musa alimkimbia, sauti ya Mungu ilipokuja, Musa akarudi kwake. Akamwambia Farao, nimerudi hapa, lazima uachilie watu wangu. Sauti ya Mungu ilikuwa imetoa uoga. Simama tafadhali. Thank you Jesus. Simama tafadhali. Mungu anataka kusema na wewe na hautamaliza mwaka huu kabla Bwana hajarusha neno ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Simama tafadhali. Nataka uinue sauti yako na umwambie Baba katika jina la Yesu. Na kuomba, achilia sauti yako ndani ya moyo wangu. Mungu anatamani sana kusema na wewe. Acha Bwana aachilie sauti yake ndani ya moyo wako. Mwambie, nipe hekima ya kuisikia sauti yako. Unahitaji tu hekima yake ndogo ndogo ambaye nimekufunza hapa. Omba ili ombi mbele zake. Mwambie Baba, nipe hekima ya kuisikia sauti yako. Hebu inua sauti yako, mtu wa Mungu, sema na Bwana. Mwambie Mungu, nipe hekima ya kuisikia sauti yako. Nipe hekima ya kuisikia sauti yako. Ungeliinua sauti yako, mtu wa Mungu, ungelisema na Mungu wako. Mwambie Baba, nipe hekima ya kusikia sauti yako. Nakataa kujiongoza, nakataa kubahatisha, nakataa kujaribu. Natamani sana Bwana niende na mwongozo wako, niende na ushindi wako. Umenifundisha kwa sauti yako, nitapata ushindi ambao ni mwepesi. Baba, nipo tayari. Inua sauti yako, mtu wa Mungu. Ungeliomba Bwana akupe hekima leo hii. Anasema kama mtu yeyote amepungukiwa hekima, na aombe kwa Bwana ambaye atampa bila kujali. Inua sauti yako, mwambie Baba, naiomba hekima ya kusikia sauti yako. Sitaki kukosea, sitaki nitoke nje ya kusudi lako, sitaki nitoke nje ya kusudi lako, e Bwana. Hebu inua sauti yako kaka, hebu inua sauti yako dada, hebu muombe Bwana leo hii akuwezeshe na hekima ya kuisikia sauti ya Bwana. Baba, asante, asante Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako kifuani. Nataka uinue sauti yako na uombe ili ombi. Baba, sauti yoyote ambayo imeunganishwa na moyo wangu ya kunipotosha, ya kunitoa katika mstari, ya kunitisha, Leo hii natumia damu yako kuizima. Inua sauti yako, omba ili ombi katika jina la Yesu. Sauti yoyote, kuna sauti ya uoga, kuna sauti ya uongo, kuna sauti ya vishawishi, kuna sauti ya kishetani ambayo imeunganishwa na wewe. Hata Bwana akisema hii sauti inakupotosha, inua sauti yako izime leo hii, izime katika jina la Yesu. Whatever strange voice that has been connected, wired to my spirit to deceive me, inua sauti yako mtu wa Mungu, mwambie Baba, sauti yoyote ya kishetani, sauti yoyote ya kishirikina, sauti yoyote ya kichawi, sauti yoyote ya uongo, sauti ya kunipotosha ambayo imeunganishwa na nafsi yangu, ili nitoe katika nafasi, ili nitoe mahala uliponipa. Inua sauti yako jiombee, inua sauti yako jiombee, inua sauti yako jiombee, izime katika jina la Yesu. Kuna sauti ambazo zimeunganishwa na fahamu zako, zinakuja usiku, zinakudanganya. Bwana amesema kwa lengo la kukupotosha. Leo hii inua sauti yako, tumia damu ya Yesu Kristo, izime katika jina la Yesu, izime katika jina la Yesu. Unaondoka na uwezo wa kumsikia Mungu wako, unaondoka na uwezo wa kumsikia Mungu wako. Lord, I receive the power to hear your voice in the name of Jesus. Whatever satanic voice connected to my mind, connected to my spirit to deceive me, I disconnect today. Jiachanisha na whether ni sauti ya madhabahu ya familia, madhabahu ya mazoea ambaye adui anayatumia ili kukupotosha, akutoe katika mstari, sauti ya akili zako za kibinadamu ambaye inataka kuzima sauti ya Bwana. Inua sauti yako, jigomboe, jikomboe katika jina la Yesu, jigomboe, jinasue dakika hii, jiachie katika jina la Yesu. Sauti ya madhabahu ya ukoo ambaye anakulinganisha na mateso ya mababu, ambaye inasema ni kawaida upitie unachopitia, leo hii jiachanisha na Bwana. Ana jambo na wewe, Bwana ana kusudi na wewe, Bwana ana sababu na wewe, Bwana anataka akutoe. Hauondoki katika ibada hii bila kupata suluhisho. Inua sauti yako, sema na asante Baba, katika jina la Yesu Kristo. Andaa tu sadaka yako, na kama umeshaiandaa simama tafadhali, simama tafadhali. Unagundua kabisa Mungu amekusaidia, unagundua kabisa Mungu amekutendea kupitia huduma hii, kupitia madhabahu haya, kwa neno ambalo limeachiliwa katika hii miaka 14, ijalishi ni mitano, miwili, sita, saba, wengine tuna 10, wengine ni yote 14. Na unarudisha shukrani yako. Inua hiyo sadaka juu. Kila mmoja inua sadaka yako, mwambie Baba, nimerudisha shukrani, nimerudisha asante, nimerudisha shukrani hii kwako kwa yale ulionitendea Bwana. Inua sauti yako, mwambie Bwana, pokea sadaka hii Baba, pokea dhabihu yangu. Wewe ndio unayejua ulicholeta kwa Bwana. Mwambie nakiwakilisha kwa madhabahu haya kama sadaka ya shukrani, kama mbegu yangu, kama sadaka ya kujiunganisha na neema ambayo itatubeba katika kipindi kipya. Baba, ipokee sadaka hii. Baba, pokea dhabihu hii. Baba, pokea mbegu hii. Baba, pokea zaka hii. Tunaiwakilisha kwako Baba yetu. Ni wewe chanzo, ni wewe sababu, ni wewe chanzo chetu Bwana. Baba, asante kwa mema uliyofanya, asante kwa kibali ulichotuonyesha katika jina la Yesu Kristo. Inua hiyo sadaka juu. Baba, nawakilisha sadaka za watu wako. Tumelisikia neno, tumeona jinsi sauti yako ilivyo na uwezo wa kututoa katika magumu. Na leo hii tunaunganisha sadaka kwa neno ambalo tumelipata. Yeyote anayepitia hali fulani hapa, kwa sauti yako hii wiki anayeingia ndani iwe wiki ya majibu yake katika jina la Yesu. Yeyote ambaye amekwama kimaisha, kwa sadaka hii na kwa neema ambayo umetupatia kwa madhabahu haya, Mungu, katika jina la Yesu mtendee wepesi, geuza umateka wake katika jina la Yesu. Baba, sadaka hii ifanyike manukato kwako. Yeyote ambaye yupo mavumbini unamuinua, na yeyote ambaye Bwana anatamani atembee katika kiwango cha baraka, mfungulie lango la baraka. Baba, asante kwa sababu umefanya, katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Please utaketi.
Ushers, utatusaidia kuachilia sadaka. I believe hapa kwaya. Mwambie Baba asante, asante Baba. Inua sauti yako, mshukuru Bwana, mwambie Baba asante. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu. Asante e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu asante. Umetenda mema, umetenda mazuri, umetenda mengi. Asante Baba yetu. Nao mahala ulipo, sadaka yoyote uliyotoa imehusika na madhabahu haya, imehusika na kazi hii. Nataka uinue sauti yako umwambie Baba, umetenda kazi yako, nikumbuke na mimi. Inua sauti yako, mwambie Baba, umetenda kazi yako, ulichoweka katika moyo wangu nimetoa. Baba, na wewe nikumbuke. Inua sauti yako, mwambie Bwana akukumbuke. Mwambie Baba, nikumbuke katika jina la Yesu. Nikumbuke e Bwana, nikumbuke na mimi Baba. Kila mmoja aliyetoa kwa mtandao mahala hapa, kwa chochote alichotoa, Baba, wakumbuke watu wako katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Wote tukiondoka hapa tuondoke na mzigo wa hili eneo. Sio lazima tuchange. Watu wawili watatu mnaweza mkashikamana tukapeleka kwa muhusika ili tuondoe hiki kitu kilicho hapa, kanisa la Bwana litanuke. Ulikuja na sadaka yako ya mradi ambayo ulitaka kutoa kwa ajili ya mlango, licha ya kwamba Mungu ametoa, ni fursa aliyoitoa. Unayo na unataka kuitoa, iweke tu madhabahuni au uonane na watu wa kamati wako pale. Tutaitoa ili tumalizie kanisa la vijana and then tuanze kushughulikia eneo hili haraka iwezekanavyo ili kanisa la Bwana likamilike. Unapoenda, Bwana akutangulie katika jina la Yesu. Bwana asimame na wewe katika jina la Yesu. Mungu akuinue katika jina la Yesu. Tunapoingia mwaka wa 15, uingie katika majira mapya katika jina la Yesu. Mungu anayetusaidia akusaidie na wewe katika jina la Yesu. Ninatamka na kuomba ulinzi juu ya kila mmoja katika jina la Yesu. Na kuombea chochote utakachofanya, nenda kifanikiwe katika jina la Yesu. Tunaifunika taifa letu la Tanzania kwa damu ya Yesu. Ili taifa halitasambaratika katika jina la Yesu. Ili taifa halitazama katika jina la Yesu. Uchumi wetu hautayumba katika jina la Yesu. Mkono wa fadhili za Bwana ushikilie hili taifa katika jina la Yesu. Roho ya machafuko haitashinda katika jina la Yesu. Baba, utasikia vilio vya watu wako wengi waliojeruhiwa kwa mkono wa faraja, utawafinyanga, utawaguza na kuwapa faraja. Na zaidi ya yote, wapatie viongozi wetu mwongozo ili taifa liingie tena katika utulivu, na Mungu akuinue katika jina la Yesu. Amen. Please, kesho tutakuwa hapa Morning Glory. Tutakuja kwa ajili ya Morning Glory and then tutavizia, tuna ibada ya Alhamisi, tuna ibada Jumapili. Iwapo kutatokea tangazo lolote tutaambiwa.